Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Mtoto amekuwa miaka 3 sio haba. Kama ni mtoto mdogo basi anatembea na pia anazungumza, na wengine wanawapeleka hadi shule, baby class.
Okay.
Wanaanza kujifunza shuleni. Kwa hiyo Inland FM Radio miaka 3 tumekuwa.
To you.
Naomba niwakaribisha watu wangu, nianze na mkuu wetu wa vipindi aje hapa ajitambulisha, wasalimie.
Hakika ni shangwe na nderemo. Basi kwa sababu humu ndani wapo akina mama na akina dada, vigelegele kidogo. Ni miaka mitatu mingine ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia, tunahesabu 1, 2, 3. Hata yule mtoto sasa hivi ameshaanza kujitambua, anaita baba, anaita mama, na anajitahidi hata kushiriki, yawezekana hata kujifunza vitu mbalimbali. Basi msikilizaji ambaye unatusikiliza kwa wakati huu, langu jina ni Yusta Rogasian, niko hapa ni msimamizi mkuu wa vipindi. Tunayo furaha, shangwe ambayo ni baada ya Inland FM Radio kutimiza leo miaka 3. Kwako Fabian Fanuel.
Huyo ni mkuu wetu wa vipindi, kitaalamu tunamuita program manager, ambaye anasimamia maudhui ya vipindi vyote kabla havijaenda hewani. Yeye ndio muhusika mkuu ambaye mara zote anaruhusu kitu kiende hewani kwa ajili ya kuweza kuja kwako. Vipindi vyote na ratiba zote zinasimamiwa na yeye. Nimkaribishe mhariri wetu mkuu wa kituo chetu cha Inland FM aje wasalimie.
Bwana Yesu asifiwe msikilizaji, mimi ni Catherine Mniko, ndo mama keki leo.
Mama Keki leo nimkaribishe meneja wetu wa matangazo ambaye anasimamia kuhakikisha kwamba matangazo yanapatikana na redio inakwenda mbele.
Bwana Yesu asifiwe kanisa la Mungu kwa madhabahu ya hewani. Tunawapenda, karibuni sana pia muweni tayari kutangaza na sisi.
Asante sana. Huyo ni mtu wetu wa upande wa masoko, lakini nimkaribishe mtu wetu wa upande wa digital, maana sasa tumeanzisha mitandao yetu inasimamiwa. Kwa hiyo tuna mtu ambaye anasimamia mitandao yetu na YouTube, Instagram, Facebook, Twitter.
Tunawashukuru sana wasikilizaji na wadau wote ambao wamekuwa bega kwa bega pamoja nasi. Na jambo la msingi kwa wale ambao mnatusikiliza na mna simu zenu janja, basi matukio haya baada ya kumaliza hapa basi yataruka moja kwa moja kwenye mitandao yetu. Kwa hivyo endeleeni kutufuatilia, endeleeni kuipenda redio yetu.
Bado tuko pamoja na tambulisha crew nzima. Nimkaribishe hapa mtu wetu wa production ambaye anazalisha matangazo na vipindi,
Bwana Yesu asifiwe. Tunakukaribisha sana. Tunatengeneza matangazo yenye viwango vizuri. Yaani miaka 3 tunatimiza, tunafanya vizuri mpaka sasa. Mungu awabariki sana. Naitwa Boaz Silas.
Mtozi.
Amen.
Haya. Nimkaribishe mtangazaji wa kipindi cha Vuta Pumzi, Bwana Kedash.
Yes, uhuru wa Yesu kwa watu wa Mungu, na hiyo pia ndo alama yetu kama African Inland Church Tanzania. Kwanza tunajivunia katika hilo. Miaka mitatu ya redio hii imekuwa ni miaka ya faraja, kwa sababu nakumbuka siku ya kwanza tunawasha mic, sauti hii ilisikika, lakini pia hata leo tunatimiza miaka mitatu, imekuwa kwako. Cha msingi endelea kuivuta pumzi kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa. Barikiwe.
Anaitwa Kadash Peter Kadash. Nikaribishe mtangazaji mwingine, naomba usogee Levina.
Tunakupenda sana we msikilizaji wetu mzuri, na ndio maana kila siku tunakuletea vitu vipya vizuri ambavyo vinakufurahisha, vinakuburudisha na kukuelimisha. Naitwa Levina Patrick, asante.
Levina Patrick anasikika kipindi cha Morning Breeze saa 12 mpaka saa 3 asubuhi kila siku za Jumatatu mpaka Ijumaa. Yupo huyu, sauti yake najua unaifahamu.
Uhuru wa Yesu.
Milele.
Yes, kipekee napenda kumtukuza Kristo Yesu kwa miaka hii mitatu ambayo kituo chetu cha Inland FM Radio kimeweza kufikia. Najivunia kuwa hapa na naamini Mungu anaendelea kuonekana upande wangu kupitia kituo hiki cha Inland FM Radio. Nashukuru kwa ugeni, namshukuru sana pia mchungaji Baba Bujiku.
Haya bana. Tuko na mtu wetu wa graphics Mose.
Bwana Yesu asifiwe wana kanisa. Wote mko vizuri? Naitwa Musa John, ni mtaalamu wa graphics Inland FM Radio. Tuko pamoja sana.
Lakini pia tuko na washirika wetu wengine. Tupo na director mmoja ambaye tuko naye pia anafanya kazi na sisi. Bwana njoo tusalimie bwana director, alafu tutakuja kwa Jose.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nipende kuwapongeza sana na wewe msikilizaji wa Inland FM pamoja na crew nzima. Kwa kweli miaka 3 sio kitu kidogo. Mungu aendelee kutia mkono wake.
Amen. Dereva wetu wa katibu mkuu.
Haleluya.
Amen.
Miaka 3 ya Inland FM, ongeza thamani.
Tuko na mwanafunzi wetu wa field hapa.
Samani.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunawapenda wasikilizaji wetu, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya miaka 3 ya Inland FM. Endelea kufuatilia vipindi vyetu.
Karibu sana Peter Zefania. Huyu ndo anashughulika na upande wa kamera kuchukua matukio yote.
Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Majina yangu naitwa Peter Zefania, ni mtu ambaye nisiyeonekana, ila matukio napata.
Ni mtu asiyeonekana, matukio anayopata. Kuna watu.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday
Mchungaji, mkaribishe baba katibu mkuu azungumze na wasikilizaji wetu kwa maneno ambayo wanayo kwa miaka 3. Baada ya hapo,
Kwa niaba ya timu nzima ya Inland FM, na mimi naomba nimkaribishe katibu wetu mkuu. Karibu sana Mchungaji Phares Mtebe, kwa ujio wako kwetu ni heshima sana. Kwa hiyo nikupe nafasi sasa useme na wasikilizaji wetu ambao kwa kweli masaa 24 tunao, tuko connected nao. Karibu sana mchungaji.
jamani, tumpigie makofi katibu wakati anakuja kuzungumza na wasikilizaji na waumini wa kanisa la AIC, lakini jamii kwa ujumla. Karibu sana baba.
Sante, nimefurahi sana kufika hapa. Miaka 3 sio haba. Jambo la kumshukuru Mungu sana. Ninajaribu sasa kupiga picha nyuma na kuona mahali tulikotoka. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu na kumtukuza Mungu sana sana sana. Mungu amekuwa mwaminifu. Haikuwa rahisi. Mshukuru sana Mungu kwa ajili ya ndugu zetu ambao kwanza walipata maono ya kuanzisha kituo hiki cha redio ambayo sisi tulikuja kuyaendeleza baadaye. Walifanya kazi kubwa na waliishia pale ambapo Mungu aliwataka waishie. Mungu awabariki sana. Inland Radio FM imekuwa redio ya baraka. Nimekutana na watu mbalimbali wanaoshuhudia jinsi gani redio yetu imekuwa ya baraka katika maisha ya watu. Sio kwa nguvu zetu, sio kwa akili zetu, ni kwa msaada wa Mungu. Nawakumbuka wale vijana ambao walitusaidia kupanda kwenye minara huko Kawekamo na kufunga mitambo. Wakati mwingine hata niliogopa jinsi walivyokuwa wakining'inia hewani kwa ajili ya kufunga mitambo ya redio yetu. Nawakumbuka kamati yetu ya uanzishwaji wa redio ikiongozwa na ndugu yetu Ndaki Mnyeti, lakini ndugu yetu Kashimba. Kumbuka hata kikao ambacho tulikuwa nacho huko Dar es Salaam, wakinitia moyo na lugha waliotumia wakati ule walisema ujilipue, kwa sababu mradi huu inaonekana hauwezekaniki. Sasa katibu, jilipue. Niwashukuru sana wana AIC wenzangu Ambao mlikubali kuitikia na kutoa michango yenu kwa ajili ya kuwezesha upatikanaji wa redio hii. Haikuwa rahisi. Kiasi chochote ambacho ulichangia kimetufikisha hapa kwa miaka hii mitatu. Mungu aikumbuke sadaka yenu wakati wote. Nashukuru sana ninyi watendakazi mliopo sasa. Tunatambua kazi kubwa mnayoifanya. Tunatambua maono mlionayo. Tunafurahia ubunifu mnaofanya. Mmezunguka maeneo na maeneo tukisikia matamasha mbalimbali ambayo mmeyafanya kwa ajili ya kuhakikisha tunapanua masafa ya redio yetu. Ubunifu huu mimi binafsi kama mtendaji wa kanisa, lakini pia askofu mkuu wa African Inland Church Tanzania na maaskofu wengine wote, uliwatia moyo na hata kukubali kupokea matamasha haya kule mlikopanga kwenda. Jambo hili halikuwa dogo, lakini niwashukuru viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika maeneo mbalimbali. Mahali kwingine tumesikia hata wakuu wetu wa wilaya na mikoa wamehusika. Mmetupatia ushirikiano mkubwa. Ni kweli kwamba yawezekana hatujafanya vizuri kama vile ambavyo watu wengi walitarajia iwe, lakini muendelee kutuombea ili tufanye vizuri zaidi. Na sisi tunaahidi kuendelea kuwatumikia jamii ya Watanzania, jamii ya kanisa la Mungu. Na kama slogan yetu ilivyo, wakati ni sasa, tunatamani kufanya vizuri zaidi. Tumepanga sasa kupanua masafa yetu kwa mikoa mingine ambayo tumepewa nafasi ya kujitanua. Serikali yetu kupitia TCRA ilitupatia nafasi ya kujitanua katika mikoa mingine minne: mkoa Geita, Tabora, Shinyanga na Simiyu. Na kwa kweli jitihada zinafanyika. Tumshukuru Mungu sana kwa sababu ametuwezesha sasa kupata vifaa vinavyotuwezesha kujitanua, na sana kwa mikoa miwili ya kuanzia, mkoa wa Simiyu pamoja na mkoa wa Shinyanga. Hivi karibuni tutaanza kusikika katika mikoa hiyo. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Imekuwa kwetu kama ndoto. Lakini hata hivyo hautakuwa muda mrefu. Imani yetu ni kwamba mikoa ya Tabora pamoja na Geita pia tutaifikia muda sio mrefu. Kwa hivyo tunavyoadhimisha miaka hii mitatu, kila mmoja wetu ajisikie kuwa amekuwa sehemu ya kufanikisha uwepo wa redio hii na makuzi yake kufikia miaka mitatu. Wale walioleta matangazo yao, wale ambao wanaendelea kutusikiliza, wale ambao wanatuombea, wale ambao wanatoa michango yao kupitia namna mbalimbali zilizoanzishwa, wote wamewezesha miaka hii mitatu. Hakuna mmoja anayepaswa kusimama peke yake na kujisifu, isipokuwa tunapaswa kurudisha sifa na utukufu kwa Mungu ambaye ametuwezesha kufika hapa. Ninyi watumishi wa Mungu mlioko hapa katika redio hii, tumewaona, nimewaona, nimefurahi kuwaona kwa idadi yenu. Tunaendelea kuwaombea kwa moyo mkuu mlionao. Wengine mmefanya vipindi mpaka usiku, wengine mmesafiri kwenda mbali. Ninakumbuka hata nyakati ambazo tukiwa katika kazi tulipata ajali, wengine mmelazwa mahospitalini kwa sababu ya ajali, lakini mkitetea kazi ya Mungu. Mungu aikumbuke sadaka yenu.